Stori. Shetani hajawahi kuwa na rafiki na mtu, kwa sababu mtu ameumbwa na mfano ya Mungu. Ukifanya urafiki na yeye anakuwa shetani huyo, kwa sababu kazi yake ni moja tu, anaua, anaharibu, anateketeza kabisa. Wapo wengine walifanya ukaribu na yeye, biashara zao zote zikakufa, maisha yao mazuri yote yakakwisha, pesa kule benki ikakwisha, hata na ile furaha yote ikakwisha, yale mashamba nayo ikakwenda. Ni kwa sababu tu marafiki wa Yesu afanye urafiki na hii shetani. Ndugu yangu, ngoja nikupe kaka stori. Alikuwepo hao wamama wawili wakadanganywa na shetani waende kwa mganga ili wapewe dawa wapende na ume zao. Kilichofuata sasa, mmoja ikawa seseta na ile nyingine ya jirani sikafa. Katika pitapita zangu nikakutana nao wameshika vichwa eti wanalia. Nikauliza, mama, kwani shida nini? Wakanijibu, si shetani imetudanganya sisi, tumeenda kwa mganga. Leo mume wangu umekuwa seseta na ile mama ingine mume wake imekufa. Hapo ndipo nikajua jambo moja, huyu shetani sio wa kufanya rafiki. Ukifanya urafiki naye utapata hasara. Rafiki ya kweli jamani,